We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a
Ndugu wananchi wa mkoa wa Shinyanga, nafikiri mtakumbuka kwamba mwaka wa 2024 mwezi huu wa tatu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani aliyokuwa nayo kwangu na kuniteua kuwa mkuu wa mkoa huu wa Shinyanga. Na kwa kipindi cha mwezi wa tatu mpaka sasa hivi ni takriban miezi 9 ambayo nimekuwa hapa, na kwa hiyo kwa kweli sina budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliniwezesha kuishi hapa Shinyanga kwa muda huu, na niwashukuru sana wananchi kwa jinsi ambavyo tumeendelea kushirikiana katika kutekeleza shughuli mbalimbali zinazohusiana na maendeleo ya wananchi. Ndugu wananchi, nimeona ni vizuri leo nikaongea nanyi, na sana sana wakati tunapoelekea mwisho wa mwaka wa 2024 kuelekea 2025. Nawashukuru sana wakulima, tunayo uvunaji mzuri wa mazao, pamoja na kwamba si kwa kiwango ambacho tulikuwa tumetarajia, lakini uvunaji wa mazao makuu hasa zao la pamba, zao la mpunga na mazao mengine yameenda vizuri, na ndio sababu nadiriki kusema kwamba sisi tunavuka kutoka mwaka wa 2024 2025 mkoa wetu ukiwa hauna njaa. Kwa mavuno yale ambayo ni ya chakula, niendelee kuwaomba kuwasihi wananchi wauze sehemu ya mazao hayo, lakini sehemu ya mazao mengine ya chakula wahifadhi kwa ajili ya chakula kwa mwaka ujao. Tunaona hali ya hewa inaenda kweli, tuna mvua, lakini hatuna uhakika kabisa kwamba mvua hizi zitatosheleza vipi katika kuweza kupata mazao kwa kipindi kijacho. Lakini kwa mauzo yale mengine ya mazao ya biashara, ni jambo jema wakulima wakaendelea kutunza fedha, lakini na wakati huu ambao tumeanza msimu, basi sehemu ya fedha hizo zitumike kwa ajili ya kuendelea kuimarisha kilimo chetu. Shukuru wakulima wa zao la tumbaku, nao wamefanya kazi vizuri, na tunaamini kabisa wanayo sehemu ya hela ambayo itawasaidia kuendeleza zao hili, na vile vile wataendelea kutumia fedha walizozipata kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe na kwa ustawi wa taifa. Tunajua kupitia mazao mbalimbali yaliyolimwa, serikali na mapato yamepata, serikali zetu za halmashauri zetu zimepata sehemu ya mapato, serikali kuu imepata sehemu ya kodi ambayo inasaidia nchi yetu katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Na kwa hiyo ninawashukuruni sana. Niwashukuruni sana. Kama nilivyosema, mwakani tutakaa, tutapanga vizuri, tuone mambo yapi ambayo tumefanikiwa kwa kutumia taasisi na mamlaka mbalimbali, na ni yapi ambayo tumepata changamoto, ili tuweze kuimarisha na ili kwa hakika mwaka wa 2025 Shinyanga tuweze kuendelea pale ambapo tumefikia kwa mwaka huu wa 2024. Niwatakie wote heri ya Krismasi na heri ya mwaka mpya. Asanteni sana.
We wish you a Merry